Goli kapiga, afu kaambia tulieni, mimi ndio nani? Ndio Lassine Kouma, si umeelewa? Mwangalie Andy Boyeli. Mimi nawaambia Watanzania, nawaambia watu wa mpira, nawaambia wana Yanga, shikeni risiti, tunzeni. Andy Boyeli mnakuja kumuimba, atakuja kuimba Andy Boyeli Tanzania hii, hakuna mtu ambaye hatoamini. Andy Boyeli yule striker likakuja kuimba, yule jamaa na movement, yule jamaa na control, yule jamaa sio mchoyo, si umeelewa? Ni vile tu kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza akuanza na wale watu wake. Sasa yule kuna siku ataanzishwa huku, kuna Pacome chini, kuna Mudathir, kuna EA midfield, pembeni kuna Maxi Nzengeli au Mzize, ndio mtakuja kumuona Andy Boyeli ni nani.
Sasa hicho kikosi ulichokitaja hicho mitandaoni huko kumechafuka bwana, watu wanasema kocha kikosi kimempalia kocha, kikosi ni kikubwa, kocha ni mdogo bwana.
Hayo maneno, kuna watu wanavaa jezi za Yanga ila mashabiki wa Simba. Kuna watu wametumwa kuichafua Young Africans. Shabiki wa Young Africans kindakindaki hawezi kumponda kocha wala kuponda kikosi. Kwa sababu lazima anakuwa na uelewa kwamba kocha ni mgeni, kikosi ni kipya, tumefanya maingizo ya wachezaji wakubwa wengi, lazima anahitaji muda kuadapt, adaptation. Lakini pia tunacheza mechi back to back, huwezi kuonesha kiwango bora tu mechi zote back to back. We nani? We Barcelona yuko hivyo. Alikuja nani? Pep Guardiola Man City. Misimu miwili ya kwanza yote ka struggle. Mwisho wa siku sasa sembuse kocha wetu mechi ya sita hii yote anashinda na karuhusu goli moja. Unamlaumuje Romain Folz? Sasa hivi hapa nasikia watu wanaanza kusema afu kama tunakosea vile, mbona kama mtu watu wanaanza kuongea tena. Jamani, achane na Romain Folz. Yule mtu anajua, yule ana mpira wa kisasa, mpira wa matokeo, na ndio Yanga tunachokitaka. Sio dakika 90 unaondokaje?
Bwana, haya majina ya kina Zuzo haya bwana. Majina ya kina Zuzo.
Alafu Pacome Zouzoua anachofanya sio kizuri mwanangu. Yaani kuna muda anachofanya ni udhalilishaji na anawaonyesha wachezaji wengine kama wastahili kulipwa hiyo mishahara wanaolipwa. Maana watu wanagaragara chini, wanapiga magoti, wanatambaa. Ujue ule ni udhalilishaji. Yaani kuna muda TFF inabidi wamwangalie Pacome Zouzoua. Kuna namna achukuliwe hatua ya kinidhamu. Hafanyi vizuri, anachokifanya ni makosa, ni makosa, ni makosa. Watu wanalamba nyasi. Tulimshuhudia kuna mtu alilamba nyasi kule. Kapombe alitembea kama hivi, ngoma akatambaa. Sasa hivi tena anawatambalisha watoto wa watu. Hawa walikuwa hawana kosa lolote ujue. Walikuwa hawana kosa, lakini Pacome yeye angalie mdogo, angalie mkubwa, yeye kazi yake kuwadhalilisha watu. Pacome, punguza kudhalilisha watu.
Au kosa kufanya mazoezi gizani.
Ah, sio kosa, hii ilikuwa mbinu tu. Unajua hawa wanashindwa kuelewa. Yanga fanya gizani, fanyia kwenye jua, fanyia kwenye mwezi, ukikutana nayo ni uwanjani. Yaani Yanga wao shughuli yao ni uwanjani, huko nje wanakuwa changaika tu. Hangaika, leta drama zetu unazojua wewe, sisi tunakutaka katikati ya uwanja. Sasa bwana, sisi wana Yanga tunafurahi na timu yetu, tunafurahi na pila letu. Sisi tunawauliza hao mwa fulani. Hao mwa fulani wana game kesho. Tayari kuna timu imekuja pungufu. Yaani ya mambo hayaishagi. Mechi za Simba za awali hayaishi. Azamu na Simba ndio harakati zao. Watoto wamefunga busta leo, mmewaona. Pamba wamecheza vizuri. Si umeelewa? Wamefunga busta kweli kweli. Mimi nataka niulize Pamba leo ana udhamini wa GSM, hilo swali. Hilo nataka jibu. Pamba ana udhamini wa GSM kala chuma tatu hapa. Hii Yanga sio udhamini, issue sio unadhaminiwa na nani, issue unaweza kupishana na Yanga.